Katika vyumba hivyo kote nchini.
Kufuatia mauaji tata ya wanadada kuuawa katika vyumba vya kukodi almaarufu Airbnb, wadau katika sekta ya utalii wameitaka serikali kupitia Wizara ya Utalii kudhibiti utendakazi wa nyumba hizo ili kuhakikisha usalama wa watalii na wanaokodi vyumba katika nyumba hizo kote nchini. Wakiongozwa na mkurugenzi mtendaji katika shirika la wahudumu katika sekta ya hoteli nchini Sam Ikwaye, Ikwaye amesema kuwa kunawiri kwa sekta hiyo kunafaa kuja na vigezo vya utendakazi na wateja kuhakikishiwa usalama wao.
Maoni yetu tunahisi kwamba vitengo husika vinapaswa kuweza kufanya kazi kwa pamoja, regulations ziweze kuja kwa pamoja, nyumba zile ziweze kudhibitiwa vizuri, professionals waweze kupatiwa kipaumbele, kwa sababu wakati ukiweza kuangalia professions nyingi, huwezi anzisha shule yako na kuifanya bila Ministry of Education kujua. Ni vipi leo hii katika sekta muhimu kama ya utalii kwamba mtu ataweza kuwekeza, kutafuta wageni, kuwaleta wageni, kupeana huduma duni na serikali ikose kujua mpaka tuweze kupata jina mbaya?
Akizungumza katika kaunti ya Mombasa, Ikwaye amevitaja visa vya mauaji ya kinyama ya wasichana akidai kuwa visa hivyo vingeepuka iwapo Wizara ya Utalii ingekuwa inafuatilizia utendakazi wa sekta hiyo kama inavyotekeleza katika sekta.
Ama utalii ambao unaendelea kupanuka kwa sababu ya ukuzi wa teknolojia, ni jambo ambalo litakuja kuletea Kenya sifa mbaya ya kiutalii. Tuna kitengo cha regulations, Tourism Regulatory Authority, ambacho kinatakikana kuweza kuhakikisha kwamba masuala yote husika katika sekta ya utalii yamekuwa regulated kwa njia nzuri. Tunajua kwamba kuna mikakati ambayo Tourism Fund wamekuwa wanafanya.
Hata hivyo, wanaharakati wa utetezi wa haki za kibinadamu wameshinikiza kuimarishwa kwa uchunguzi na kuchukuliwa hatua kali za kisheria kwa wahusika waliotekeleza mauaji ya kinyama ya wasichana hao wawili katika nyumba hizo siku chache zilizopita.
Hatujui waliowaua ni nani, kwa sababu kwa mara mahali pengine unapata kwamba hakuna documentation za kuonesha aliyekuwa katika chumba kile. Kwa hivyo sisi kama watetezi wa haki za kibinadamu ni kuomba ya kwamba kuwe na regulations ziweze kuwekwa ili kuweza kupunguza visa vya watu kuuliwa na watu kunyimwa haki zao katika Airbnb.
Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.
Wanachama wa nyumba kumi eneo bunge la Kikuyu Kaunti.